Nimefika, nimepata nafasi ya kufanya ukaguzi wa soko na nilikuwa pia na kiongozi na kikao cha ndani. Tukafanya ukaguzi wa soko na miundombinu ya kuzunguka soko, angalau kwa kusample tu. Sasa hali ni 50 kwa 50 katika baadhi ya maeneo. Hali ya usafi haijaniridhisha sana, na mtakumbuka hapa amekuja Mheshimiwa Waziri Jafo, amekuja Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, tukafanya naye usafi. Nasisitiza wakija viongozi kushiriki kufanya usafi na sisi ni namna ya kutuhamasisha kujenga tabia ya kufanya usafi kila siku. Tusifanye usafi wa soko letu kwa sababu kuna kiongozi anakuja, iwe ni tabia yetu. Na heshima viongozi wa soko, ningetegemea kwenye hili hata mngekuwa mna kamati hivi inayohusika na masuala ya nini, ya usafi, kamati nyingine ya ulinzi na kadhalika na kadhalika, ili mambo haya myajadili na mkubaliane. Kwa hiyo hilo sikulipenda sana, sijaridhishwa sana na mazingira ya usafi katika baadhi ya maeneo. Maeneo mengine yako vizuri, particularly kwenye vyoo, kwenye mitaro na mfumo wa maji taka ambao nilimtuma pia nani mhandisi aweze kuja. Nakushukuru kuja manager. Sikufurahishwa sana. Kuna kazi ya barabara inaendelea, tumeikagua, lakini wangeweza kuwa wamekamilisha ile lami, wanasubiri nyie mkamilishe zile chambers kwa ajili ya maji taka. Basi ongezeni kazi kama mlivyoongea, ndani ya wiki moja mlioahidi mwe mmekamilisha. Nyie mlisema siku 4, mimi nimekupeni wiki nzima, mkamilishe au wakamilishe barabara ili sehemu hiyo iwe raha mstarehe kwa wafanyabiashara wetu. Lakini lingine, nina saa zangu kwenu, uongozi wa soko huu uliopo kifanya mabadiliko whatever, lakini meneja wa soko na wataalamu wa halmashauri, hebu mratibu vikao rasmi vya kupata maoni ya wafanyabiashara. Yaani panapokuwa na uzito kwa uongozi wa soko uliopo uliochaguliwa na wafanyabiashara wenyewe, nyinyi ingieni katikati, mwasaidie kuwepo na vikao rasmi vya kufanya nini, vya kufikisha changamoto. Vikifanyika, ndugu zanguni, ni lazima maoni yale yaliyotolewa na maazimio yenu muyawekee mpango wa utekelezaji, ili kusudi mwezi unaokuja kwenye vikao kama hivyo, kama ni vya kila mwezi au miezi mitatu mitatu, muanze kwanza, tuliongea nini, tulikubaliana nini, tumetekelezaje, alafu niongee masuala mengine. Nimeeleweka vizuri? Kuna mfumo rasmi wa kupokea maoni. Nyongeza ya mfumo huo, wekeni pia sanduku la maoni. Kila block pale balozi awe na sanduku lake la nini, la maoni, linabandikwa sehemu hivi na linakuwa na funguo ikibidi tatu. Inafungua na funguo ya balozi, funguo ya mwenyekiti na funguo ya meneja wa soko, ili siku ya kufungua anafungua kwa nini? Kwa pamoja. Akifungua balozi peke yake, alafu hiyo tuhuma inamkongoli yeye mwenyewe, ataifikisha kwa nani? Kwa uongozi, anaikanyagia, si ndio? Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tuweke sanduku lile la maoni, lakini kwa kuna funguo tatu. Mkurugenzi, katika mwezi mmoja utaratibu huo umeanza, watu wawe huru kupeleka pale nini maoni yao. Lakini niwashukuru sana Stahiki Meya wa Jiji la Dodoma na Mheshimiwa diwani na madiwani wote wa Jiji la Dodoma, nyinyi ndio wamiliki wa hili soko. Najua kazi mnayoifanya hapa si ndogo ya usimamizi wa soko, lakini maelekezo mliyoyapata kwa viongozi wengi yako ambayo mmeyatekeleza, mmeyakamilisha, yako ambayo bado yanaendelea kwenye utekelezaji, yako ambayo bado hayajaanza kwa sababu mbalimbali. Yale ambayo mmeanza na mmeyakamilisha, sisi tunawapongeza sana. Mmeanza kutoa mikopo almost milioni 500 na umeongea hapo kushukuru. Mmeweka timu hapa ya wataalamu wakiongozwa na Bwana Masanja, maafisa biashara, watu wa IT na kadhalika. Hicho ni kitu kikubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza hivyo kwamba pawe na afisa kutoka jiji anayeshughulika na jambo hili, hilo mmelitekeleza. Kipo chumba cha mama wanaonyonyesha, lakini usimamizi wa masuala ya afya. Kwa yale mnayofanya tunayatambua na sisi tunayapongeza sana